Nichukue fursa hii kukupongeza sana kwa uteuzi aliyokupatia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kukupa wadhifa ya kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Mbele yako ni watumishi wachache na ni kama walivyojitambulisha, lakini nyuma yao kuna watumishi wengi. Naomba nichukue fursa hii kukabidhi watumishi hawa ambao watashirikiana na wewe katika kulisukuma mbele gurudumu la maendeleo la mkoa wa Ruvuma. Nawaomba watumishi mumpe ushirikiano Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ushirikiano wa kina na wa dhati. Nawaomba watumishi wote, kazi iendelee kwa vitendo, kazi iendelee kwa vitendo, kwa kujituma zaidi. Mjitume zaidi ya nilivyokuwepo mimi. Anapohitaji chochote uwe tayari kumkimbilia na kumpa support anayohitaji, iwe ni ushauri, iwe ni utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Nitampa taarifa baadaye ya maandishi, ataona kila kitu kilichofanyika ndani ya mkoa huu. Lakini tunapokwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ninyi nyote ni watendaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mimi nikiwa msimamizi mkuu wa utekelezaji huo ninaifahamu Ruvuma, si ndio jamani? Hamwezi kunichenga. Nitamwambia Mheshimiwa RC hapa wanakuchenga, huyu anakuzingua. Mheshimiwa RC mzingue na wewe.
Alafu tunazinguana.
Ambia huyu anakuzingua na wewe mzingue.
Zingua. Tunazinguana.
Lakini tunakupongeza sana kwa uteuzi na heshima aliyokupatia Mheshimiwa Rais wetu. Lakini nakupongeza, nimesema jana umeanza kazi, kakutana na mkurugenzi wa manispaa, katembelea stendi, umetembelea machinjio, umetembelea Seed Farm, kweli umeshashika na jina Seed Farm, umeona baadhi ya maeneo mbalimbali, na baadaye tutatembelea mkoa mzima huu, tutauona na tutakutana na watumishi mbalimbali ambao hawako hapa leo, lakini wamewakilishwa na hawa walio.
Sijifahamu.
Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mumpokee mkuu wa mkoa. Mnampokea? Mmempokea? Mmempokea mkuu wa mkoa? Basi naomba mumpokee kweli kwa mikono miwili na mkatende kazi.